Huenda ulikuwa ufahamu, basi wacha nikujuze kile ambacho kinatokea huko Portugal. Bana, msanii huyu ambaye amezaliwa Tanzania, Diamond Platnumz, lakini pia ni CEO wa WCB Wasafi. Bwana, imekuwaje? Tunafahamu kuna zile fununu za chini kwa chini ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na yeye pamoja na Zuchu. Wawili hawa kwenye mahusiano au sio? Sasa kile ambacho nataka nikujuze hapa kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, hapa kwenye Wasafi, yani Wasafi wenyewe WCB Wasafi kama Wasafi, wameweka close up shots ambazo zinamuonyesha huyu wa kuitwa Diamond Platnumz akiwepo kwenye stage, na akiwa kama anafanya break up zile, unajua. Sasa kile ambacho kinaendelea hapa kwenye captions, lakini pia hata kwenye comment, ndio ambacho mimi kimenifanya nikuletee hii story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Tunafahamu wawili hao kumekuwa kuna stories za chini kwa chini, huenda wanatoka kimahusiano, yani Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambaye ni msanii wake huyu, labda wako kwenye mahusiano. Sasa kile ambacho amekicomment hapa Diamond Platnumz huenda ikawa na uhakika zaidi ya kuwa wawili hao basi wako kwenye mahusiano. Ukipita kwenye Instagram yao hiyo, wameweka video hiyo ikimshow Diamond hapo akiwa na dance kwenye stage, na pia wakaweka caption hii, "He was born to entertain the world." Hapo wakaweka emoji za dunia, pia wakaandika "Close up shots Lion Kings electricity on stage", wakamtagi Diamond Platnumz, tena wakamalizia "Live performance at Afro Nation in Portugal." Sasa kile ambacho msanii huyu amecomment hapa, ameandika hivi, "That is Zu's husband", yani huyu ni mume wa Zuu, na tunafahamu Zuu ni Zuchu. Sasa hii imenifanya mimi nikuletee story hii. Huenda bwana Diamond yuko mbioni kuoa huyu wa kuitwa Zuchu, lakini pia tumeona akiwa anashare vitu ambavyo vinaashiria huenda mtu huyo yupo kwenye huba zito. Tunafahamu kabisa pia hata katika mahojiano ambayo aliyafanya siku za hapo nyuma, na pembeni alikuwa meneja wake huyu wa kuitwa Babu Tale, na alisema siku hizi Diamond Platnumz anasali sana. Sasa huenda hiyo ikawa imebadilishwa na huyu wa kuitwa Zuu, na tunafahamu pia hapo siku ya jana huyu wa kuitwa Swizz Beatz alikuwa anampatia zawadi mke wake, yani hapa anamaanisha Alicia Keys, lakini kile ambacho Diamond alienda kukiweka kwenye Insta story yake, anatamani pia apewe zawadi na mtu ambaye anampenda na sio yupo kwa sababu ya pesa zake tu. Sasa haya maneno huenda yanamleta Diamond Platnumz kwenye huba hili zito, na mimi nikasema nikuletee hii story ambayo ameamua kushare na sisi kupitia kwenye Instagram, haswa hapa kwenye comment, baada ya kucomment hii comment ambayo inasema "That is Zuu husband." So huenda aenda kuwa mume huyu. Bwana, hii ni Msasa Media, basi hakikisha umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi Kevoohard. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.